Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, katika uwanda wa michezo Tanzania kwa hivi sasa habari kubwa ni masuala ya usajili tu, na nikujuza tu kwamba leo Young Africans wametangaza usajili mpya wa beki ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye timu ya wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafikia malengo yao ambao wamekwisha kujipangia. Huyu anaitwa Gift Fred. Ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa Yanga amemtambulisha rasmi kama mlinzi wa kati. Anakuja kuongeza nguvu katika nafasi ya ulinzi. Anatokea nchini Uganda akitokea Sports Club Villa. Lakini huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na historia nzuri sana ndani ya Sports Club Villa na amekuwa akiitwa timu ya taifa mara nyingi zaidi, na huyu katika msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Uganda alichukua tuzo ya beki bora. Kwa hiyo Young Africans wamechukua mchezaji ambaye ametoka kwao akiwa na kiwango kizuri zaidi, na nikwambie tu kwamba ameshaitwa mara kadhaa kwenye timu ya taifa ya Uganda kipindi ikiwa inacheza au kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinashiriki kwenye michuano ya CHAN. Amekuwa akiitwa, lakini vile vile ni kwamba anakuja Young Africans akitokea Uganda kama top player kwenye nafasi anayokuja kuichezea ndani ya Young Africans. Huu ni usajili wa pili kwa Young Africans mara baada ya kwamba ule usajili wa kwanza walimtangaza Bwana Dickson Kibabage akitokea Singida Fountain Gate FC, zamani ikijulikana kama Singida Big Stars, kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu ndani ya vijana hao wenye makao yao ya Jangwani, Dar es Salaam. Huyu ni mchezaji mwingine wa kimataifa, Bwana Fred. Mchezaji mwingine wa kimataifa anakuja kuongeza namba kwenye wachezaji wanaocheza ndani ya Young Africans wakitokea mataifa ya nje. Na huu ni usajili ambao Young Africans mashabiki wao wengi wanasubiria kuona kwamba ataweza kuwapa kitu ambacho nakitegemea kutoka kwake. Atakuwa na kitu kingine cha ziada zaidi kwenye nafasi ya ulinzi. Ni swala la muda tu, ukifika basi akionekana kwenye pitch basi itakuwa rahisi kuweza kumpa judgment kama ni mchezaji mzuri ama huu usajili Young Africans wamepigwa. Unajua ni mara chache kuona mchezaji anafanya vizuri kwao akaja akafanya vibaya kwenye timu nyingine. Inatokea, lakini ni mara chache. Yaani kwamba mfano chukue leo Fiston Kalala Mayele anafanya vizuri Tanzania, kwamba akienda Kenya anaweza kafanya vibaya. Inatokea, lakini ni mara chache. Nadhani tumpe muda Bwana Gift Fred, tamuona kwenye pitch, alafu kiwango chake tutakijaji pia akiwa uwanjani, tofauti na kwa hivi sasa kama akianza kupewa judgment kwamba ni mchezaji mbaya au ni mzuri, inakuwa ni ngumu kiasi. Hata mimi natamani kumuona akicheza, alafu ndio nije nimchambue vizuri kiundani kwamba hapa Young Africans wamepiga au wamepigwa. Endelea kuifuatilia Umela Media mtazamaji, na shukrani za kutosha zikufikie popote ulipo.